Tuko miaka 2 kabla ya uchaguzi, na tukiona ya kwamba kuna wale viongozi ambao tayari wameanza kutoa cheche za maneno waelekezea viongozi wengine ambao wana hadhi tajika katika serikali, basi tunaona hatari hapo mbele. Kwa hivyo yangu ni kuuliza viongozi wote, uwe ni kiongozi katika Senate, katika National Assembly au uwe katika County Assembly, kiongozi yeyote yule wawe na heshima katika utendakazi wao, wajue ya kwamba wamepewa nafasi ya kutumikia wananchi na hawa wananchi ndio watakaoamua ni nani atakayewaongoza kuanzia kiti cha urais kuja mpaka kile cha MCA. Sio matusi ambayo watayatoa yatamuinua kiongozi yeyote. Kwa hivyo yangu ni kuuliza heshima kwa viongozi wote katika taifa letu, waweze kupatiana heshima, tusije tukawa ya kwamba tunaanza cheche kidogo za maneno ambazo huenda zikaleta mizozo katika jamii. Na wale viongozi ambao wanazungumza kwa mara nyingi wakitoa cheche hizo na kusema ya kwamba wanazungumza kwa niaba ya Bonde la Ufa, ni vizuri wajue ya kwamba hawakuchaguliwa kama seneta wa Bonde la Ufa, hawakuchaguliwa kama mwakilishi bunge kutoka Bonde la Ufa. Waweze kuzungumza kwa niaba ya watu wao ama yule mtu ambaye amewatuma kusema yale ambayo wanayasema, kwa sababu sisi tukiwa hapa, tukiwa viongozi kutoka kaunti hii ya Kajiado, tuko katika Bonde la Ufa na msimamo wetu ni tofauti sana na hao ambao wanatoa matusi na cheche ambazo ni za kuleta uhasama katika taifa na katika sehemu hii ya Bonde la Ufa. Asante.